Yes, kama tulivyokuwa tumeshazungumza, tunaendelea na utaratibu wetu ni ule ule. Rukwa All Stars tuko sehemu fulani hivi maeneo ya Chanji, studio ni As Record Studio. Lakini tuko na wasanii mbalimbali hapa. Kama tulivyokuwa tumezungumza hapo nyuma, tumezungumza na watu wengi sana, wamezungumza, lengo ni ile limetuleta hapa. Yes, moja kwa moja nianze na mkono wangu wa kuume, kwa maana kwamba wa kulia. Kwanza jitambulishe, ni nani na unafanya shughuli gani? Baada hapo tutaendelea. Karibu sana kaka.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Dabeto, wengi wanapenda kuniita kama Casanova Boy. Mimi kazi yangu ni muziki.
Asante, tuishie hapo. Lakini ni msanii wa muziki anatoka Casanova. Lakini mkono wangu pia wa kushoto tuko na msanii hapa atajitambulisha yeye ni nani na anatokea wapi.
Okay, naitwa Ben Mix, the Last King of Stars. Ni msanii wa Bongo Flava.
Asante. Lengo kuu lilotuleta hapa wasanii wa Rukwa All Stars Final, kuna issue ambayo inaendelea, mheshimiwa wetu Dr. John Joseph Magufuli ametuacha.
Taarifa hizi zilinikuta nikiwa nimepumzika nyumbani, kwa sababu tunajua wasanii tunakuwa na mambo mengi. Kwa nilivyokuwa nimepumzika, ghafla nilitumiwa SMS kutoka kwa wakubwa wangu, wakaniambia kwamba hebu jaribu usikilize vyombo vya habari, kuna kitu kikubwa kimetokea cha taifa, janga la taifa, kwa sababu unajua kuondokewa na rais wakati bado yuko kwenye majukumu yake kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi kama mimi nimeumia sana, lakini yote inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tunamwachia Mungu.
Aisee, pole sana.
Asante sana.
Lakini mkono wangu wa kushoto kiongozi msanii mkubwa sana Sumbawanga. Taarifa wewe ulivyozipata kwanza ulikuwa wapi? Ulizipata majira ya saa ngapi na ulivyozipokea wewe ulizichukuliaje kama msanii?
Nafikiri taarifa nilizipata usiku nikiwa mitandaoni ndipo nilipoweza kupata hizo taarifa, na binafsi yangu kwa sababu sikuweza kuamini kwa wakati huo, lakini kwa kuwa ni serious, kiukweli niliumia sana, nilisikitika sana kwa sababu tumepoteza kiongozi shupavu sana, Rais Joseph Magufuli.
Tumeona wasanii wa mkoa wa Rukwa na manispaa kiujumla wameamua kujitoa. Lengo ni kutengeneza kitu ambacho kitabaki kuwa historia na kuiga katika jamii na vizazi vinavyokuja. Tumeona wasanii mko maeneo ya studio As Records Chanji. Sijajua mmekuja kufanya nini, labda wewe unaweza ukazungumza mji wenu hasa studio ni nini?
Kwanza kabisa wajue kwamba wasanii wote tunaishi kiupendo na tuko kiumoja, kwa sababu usipoishi kiumoja na wasanii wenzako bado maisha yatakuwa sio mazuri. Kwa hivyo tumekuja kufanya nyimbo ambayo kwanza kabisa tutambless rais wetu ili akapumzike kwa amani, kwa sababu ukija kuangalia katika mikoa mingine ya nyanda za juu kusini huko Tanzania, kwa mfano kama ukija kuangalia Namanyere, ukija kuangalia Njombe, ukija kuangalia Iringa, Mbeya, wote wamefanya. Kwa hiyo na sisi tukasema kwa nini tusiungane na wenzetu ili tuweze kumwimbia rais wetu ambaye ametutoka tarehe 17. Hivyo.
Asante sana. Nadhani lengo kubwa la kuja huku maeneo ya Chanji as a Studio Records, lengo ni kuandaa nyimbo kwa ajili ya kumwenzi mheshimiwa wetu Dr. John Joseph Magufuli. Ya tumeona jana makamu wa rais ameapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe kama msanii Ben Mix umelipokeaje? Kwa sababu kaka mkubwa hapa kashazungumza lengo lililoleta hapa, lakini katika hilo wewe kama wewe unalizungumziaje kwa Watanzania labda?
Kiukweli kwanza niseme tumelipokea vizuri kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa karibu na rais. Kwa maana hiyo naamini ni atakuwa ni rais ambaye atatuongoza vyema.
Asante. Wewe umekuwa ni msanii mzuri sana, unaimba vizuri. Katika huu wimbo ni kitu gani ambacho unahakikishia Watanzania kuwa kitawalenga na watajifunza kupitia Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Magufuli?
Kikubwa ambacho kitalenga nafikiri ni kwamba kumuenzi tu Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu alikuwa ni rais wa wanyonge, ni rais ambaye alikuwa ni mtetezi wa wanyonge.
Asante. Neno la mwisho unawaambia nini Watanzania na watu wote wenye wako kwenye majonzi? Nadhani ni wote wanasikitika kutokana na mheshimiwa kututoka katika mazingira magumu, na hii haijawahi kutokea ndugu mtazamaji, na ni kitu ambacho kinashangaza sana na kimeshtua dunia pia kiujumla. Neno la mwisho unawaambia nini Watanzania wanaokusikiliza saa hizi, na kwa niaba ya wasanii wote wa mkoa wa Rukwa, ni kitu gani ambacho unawasihi na unawasisitiza?
Ya kwa kipindi kama hichi ambacho tumeingiliwa na majonzi taifa au Tanzania kiujumla, ni kukaa na kusubiri tuone nini kinachoendelea kutoka kwa wakubwa wetu kutoka huko juu, kwa sababu ukiwa una purukushani purukushani wakati bado hatujampumzisha mheshimiwa wetu, unaweza kukuta mengine ukawekwa ndani ukafanyiwa kitu ambacho hakifai katika jamii. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwamba tutulie, tulie, tusikilize kwamba utaratibu unakwendaje mpaka hapo tutakapopumzisha rais wetu mpendwa Dr. John.
Asante sana, umezungumza maneno mazuri pia na ya kusikitisha pia. Lakini neno la mwisho Beni, Watanzania wategemee nyimbo kutoka lini, na pia unawaambia nini neno la mwisho?
Watanzania wategemee kwamba nyimbo inatoka muda sio mrefu. Muda sio mrefu nyimbo inatoka. Kwa hiyo pia nafikiri ni nyimbo ambayo tuna mwenzi Dr. John Pombe Magufuli.
Asante. Nadhani ulikuwa nami ni Alex Boy, tulikuwa na wasanii wa Manispaa Sumbawanga mjini ambao wako maeneo haya hapa kwa ajili ya kuandaa nyimbo ya kumwenzi Mheshimiwa Dr. Joseph John Joseph Magufuli, na umewasikiliza, wana masikitiko makubwa na wana huzuni kubwa. Nadhani umewasikiliza, wao wako hapa kwa ajili ya kuandaa kitu gani. Tutegemee mziki mzuri na utakaojenga historia ya mkoa wetu wa Rukwa. Asante.
Sauti inashuka na kupanda, Magu kweli umevishwa sanda, kichwani kwangu bado mina wanda. Tanzania ghafla nchi imezizima, umekwenda.